Wabadilika badilika hivi, hauna mapenzi kama kitambo jameni, sikuelewi hata kidogo.
Faith,
Na mpenzi wangu.
usichojua ni kwamba nilikupenda kwa dhati. Moyo wangu ulijaa furaha nikiwa na wewe, lakini polepole nikaanza kuona mabadiliko. Kila wakati nilikuwa najaribu kujidanganya, labda ni mimi najihisi vibaya, lakini ukweli ni kwamba ulikuwa na mtu mwingine nyuma yangu.
Lakini Jeff, wewe tu ndiye napenda. Lakini tena yule mtu alikuwa kuigizia igizia. Jeff, mi nakupenda sana. Acha kuwa na roho ngumu.
Unajua ni vyema tukielezeana ukweli. Ukweli ni kwamba nimeumia ya kutosha, na kama mpango wako ilikuwa kuniumiza, basi ushaniumiza ya kutosha. Na kuhusu huo mtu umeniambia mlikuwa mnaigiziana na yeye, tafadhali rudi uendelee kuigiziana igiziana na yeye, manake mimi na wewe ni basi.
Jeff, hapana, usiniache. Akina kupenda Jeff! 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 Jeff, nakupenda. Jeff!
Jarida, mbona siku mingi nimekuwa nikikufuata, nimekufuatilia sana. Naona nikaa huna muda wangu wa kuwa na mapenzi nami. Shida huwa nini?
Cliff, ukweli ni kwamba kama mtu anakupenda hawezi akakuumiza mara kwa mara.
Wamaanisha nini?
Siku zote lazima upate ujasiri wa kujiweka mbele,
Tangia uanze kuongea, sijui unamaanisha nini, sijakuelewa.
kwa sababu bila kujipenda kwanza huwezi kumpenda mtu mwingine kwa kweli. Nakumbuka ile story ya Faith, jinsi ilivyoenda hadi akauawa. Ndio kwa maana nakuambia haya maneno.
Mimi si kama Faith. Na tena mimi nikikuona wewe sioni kama unaweza kuwa na tabia kama za Faith, za kiumbea umbea na kurandaranda kule na kuna hapa. Sasa sijui mbona wewe unaleta mambo ya Faith kwa story yangu mimi na wewe.
Mtu kama anakupenda kwa kweli lazima akufuatilie fuatilie. So we ng'ang'ana.
Mpenzi wangu, nimekutafuta siku mingi, sijui ulikuwa wapi.
Mi niko tu mpenzi, si unajua mi napenda sana.
Najua, lakini sasa si unajua nimekuahidia vitu mingi. Nataka nikupeleke California, nataka nikupeleke India, nikupeleke China. Hmm? Ah, guza guza, usiogope, guza ndevu, guza.
Hai. Mpenzi wangu,
Unaona, hizi ziko hapa kwa ajili yako.
mi nakupenda sana.
Ah, mimi nakupenda zaidi. Inatengenezwa ya kwanza next year. Lazima nikuchukulie.
Ukweli mpenzi wangu, ndio maana nakupenda.
Ah, lazima, si unajua mimi. Si unajua mimi na pesa.
Ndio maana nakupenda.
Pesa, mihela ninayo, mihela. Ah, kwani kuna nini? Mbona unaondoka? Ah,
Faith, hivi shida yako inakuanga nini?
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe mpenzi, sitarudia tena.
mpenzi.
Unajua mi nashindwa kabisa kukuelewa. Hivi unatakanga vipi yani?
Nisamehe. Naomba tu nisamehe.
Hii ni mara ngapi kama nakusamehe? Mara ya kwanza nilikupatapata pale Na ule mkaka. Ukaniambia kuwa mlikuwa mnasoma soma na yeye, nikakusamea. Mara ya pili nikakupata pale kwa duka, ukaniambia alikuwa anakuuliza uliza tu mambo ya kishenzi shenzi. Baadaye kufuatilia fuatilia ikawa ni mpenzi wako, nikakusamea. Mara ya tatu ninataka uniambie huyu ni nani kwako? Kaka, vipi? Una habari kwamba huyu ni mpenzi wa mtu ambao?
Sina habari kabisa. Manake mimi najua huyu ni mpenzi wangu ambaye nina mipango ya kumuoa.
Basi kwa taarifa hiyo, ushaifanya uchunguzi ujue labda kwao, mtu wa kwao kwa karibu, uulize kama kweli ni mtu ambaye anangojea mtu ama ni mtu wa wenyewe?
Sijafanya uchunguzi, lakini mi najua mwanamke ambaye ameolewa anafaa kuwa hata na pete kidoleni. Lakini huyu hana kabisa. Ndajuaje?
Faith.
Naam mpenzi wangu.
Haya, tueleweshe sasa. Nani ndio nani?
Wewe ndio mpenzi wangu.
Na huyu hapa?
Nilikuwa naenda dukani ndiye akanisimamisha hapa.
Ah, Faith. Kuwa tu mkweli. Leo tupatane leo alafu tuko tunaongelea maneno ya mapenzi jameni.
Si
Si unionee huruma mtoto wa watu.
wewe ndio ukanisimamisha hapa jameni.
Mbona unausambaratisha moyo wangu?
Mi hata sikujui.
Ha? Unijui?
Mi sikujui kaka.
Faith, sukue tu mkweli jameni. Tumekuwa na hiyo muda wote tukiongea mambo ya mapenzi, tayari ushaniruka.
Mi sikujui.
Unaamua kusambaratisha moyo wangu, Faith. Moyo wangu umeufanya, umeuvunja vunja, umeufanya moyo wangu kiraka. Sijai kusikia uchungu wa namna hii, ambao uchungu ambao unausikia sasa hivi. Tumekuwa na wewe kwa muda mrefu. Hujai niambie uko na mwanaume.
We
Mimi si mtu wa usherati. Jamani, mbona unanifanyia hivi? Mbona unaamua kusambaratisha moyo wangu? Ah, naumia kabisa, Faith. Ndugu, mi sina hata maneno. Sina neno kabisa. Kama ni kweli huyu ni mke wako na ushatoa posa kwa ajili yake, mimi sina maneno. Mimi naachana naye kabisa, lakini nishajua wanawake shetani. Kwanza nitakuomba msamaha. Manake mimi sipendelei sana kuwa na mwanamke ambaye ni mwanamke ambaye ako kwa ndoa. Mimi sipendi kuvunja ndoa za watu. Ni ile ya kwamba sikujua ya kwamba huyu ni mwanamke ambaye tayari ushamlipia mpaka mahari. Mimi kile nitakwambia ni unisamehe kwa sababu mimi sikuwa na habari ya kuwa huyu ni mke wako. Sina nia kama hiyo, mimi niko na heshima kabisa kwa ndoa za watu. Mimi nilikuwa najaribu kujitafutia pia mimi ndoa, lakini sikujua ya kwamba huyu tayari kaoleka. Mimi ndakuomba msamaha na maneno ya huyu naachana nayo kabisa. Mimi naenda zangu.
Haya. Wewe basi, una lipi tena la kuniambia?
Na mpenzi wangu, naomba tu nisamee, sitarudia hilo kosa tena. Aki mpenzi wangu, sitarudia tena, hautawahi nipata na mwanaume yote. Naomba tu nisamee.
Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo wewe ulivyo leo.
La sha, siko hivyo mpenzi wangu.
Hauko hivyo. Na kwa leo unagairi kwamba hauko hivyo, lakini hii ni mara ya tatu.
Siko hivyo.
Sasa nakwambiaje? Nyorosha twende nyumbani. Nakwambiaje? Nyorosha twende nyumbani. Tangulia haraka haraka. Sawa nini? Takuponza wewe. Twende twende twende. Bibi, kuna maneno
Mm.
ambayo nataka nikitazama wakati natazama penzi letu liwe linang'aa kama nyota.
Mm. Nyota yenyewe inang'aa sana.
Inang'aa vizuri. Hata vile unavyoitazama, ninahisi ya kwamba ufunge macho yako.
Mm. Naam.
Wakati nitasema fungua, ukiitazama itakuwa inang'aa zaidi ya vile inavyong'aa.
Mm.
Sawa? Sasa ninaenda kuhesabu 1 hadi 3, alafu funge macho na usubiri hadi nikueleze fungua macho.
Naam. Ndio.
Tuko sawa mpenzi?
Naam, naam mpenzi wangu.
Napenda vile ambavyo unakubalia vile ambavyo nakueleza. Haya.
Mm.
Moja, mbili, tatu. Umeyafunga macho yako?
Naam, mpenzi wangu.